Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barogist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Marioo pamoja na bibi mama wake, hapa namzungumzia Paula bana, ambao wanatarajia kupata mtoto siku za hivi karibuni. Wamekuwa ni watu ambao siku ya jana bwana wametrend kinoma noma kwa mitandao ya kijamii baada ya kufanya kitu kinachoitwa baby shower bwana, kwa maana kwamba wamekuwa katika maandalizi ya mwanadada Paula kwenda kujifungua, na siku ya jana kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Paula bwana atajifungua mtoto usiku wa kuamkia jana, kwa maana kwamba atajifungua mtoto wa kike. Sasa maneno hayo yamekuwa mengi kwa mitandao ya kijamii baada ya kauli hii ambayo iliripotiwa kueleza kwamba mwanadada Paula atajifungua mtoto wa kike. Wengi walitabiri kusema kwamba huenda ikawa labda kwa waamini usumbufu ambao alikuwa ameupata mwanadada Paula, walihisi kwamba huenda atajipatia mtoto wa kiume, lakini kwa mujibu wa vipimo vya ultrasound bana vimeonyesha kwamba mwanadada Paula bana atajifungua mtoto wa kike bana, kitu ambacho watu wengi wamekaa kikisubiri. Lakini kubwa zaidi ambalo linawafanya watu wasubiri huyu mtoto ni kutokana na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii hivi sasa juu ya ujauzito wa mwanadada Paula kuonekana kwamba anashutumiwa sana bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy ambaye alishakuwa mpenzi wake kipindi cha nyuma, na siri alitoboa mwanadada Mange Kimambi kabla ya kufungiwa akaunti yake Instagram, alishakuweka wazi kusema kwamba huu ujauzito wa mwanadada Paula bwana ni wa Rayvanny, na kulikuwa kuna siri ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii za chini ya kapeti zilikuwa zinaonyesha kwamba licha kuwa wilao walikuwa wametangaza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama ameachana, kumbe alikuwa anatoka kimahusiano bwana kisirisiri. Kwa hiyo hata huu ujauzito ana mashaka nao kwamba huenda ikawa labda bwana mkubwa Rayvanny bwana. Hayo ni maneno ambayo alizungumza mwanadada hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana, dada wa taifa, kabla ya kufungiwa kwa akaunti yake ya Instagram bwana, na wenyewe Instagram huko Insta. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mijadala mingi sana kwa muda hiyo ya kijamii. Baada ya kuzungumza hayo bana, kukawa na maneno mengi ya watu wanakaa kusubiri kwamba mwanadada Paula akijifungua waone huyu mtoto kwamba ni kweli atafanana na bwana mkubwa Rayvanny. Endapo kama itatokea atafanana na Rayvanny, basi kile ambacho kiko kinazungumzwa kwa mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba huyu mtoto si wa bwana mkubwa Marioo bali ni wa Rayvanny, basi watu wote wataunga mkono juu ya maneno ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kufuatia huu ujauzito mwanadada Paula bwana. Kwa hiyo watu wote wamekaa kusubiri akijifungua mwanadada Paula waone huyu mtoto anafanana na Rayvanny au Marioo, na wamekuwa wakimshauri sana bwana mkubwa Marioo ili waweze kutoa ule mzizi wa fitina. Baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Marioo wanataka Marioo aende kupima DNA na huyu mtoto, endapo kama atajifungua tu aende kupima DNA ili kuwatoa wasiwasi baadhi ya mashabiki zake kuamini ya kwamba huyu mtoto ni wa kwao bwana. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea kutokana na maneno ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kuwasanua baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Marioo kusema kwamba huyu mtoto sio Marioo bali ni mtoto wa bwana mkubwa Rayvanny, kwa sababu amekuwa ni watu ambao wana mahusiano ya chini chini na mwanadada Paula tokea wameachana bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kama nilivyokuambia hapo bwana, siku ya jana kulikuwa na baby shower, kwa maana kwamba walikuwa wakitengeneza mazingira ya maandalizi ya kuzaliwa kwa mtoto wa bwana mkubwa Marioo kutoka kwa Paula. Sasa kikubwa zaidi ambacho kilichowashangaza watu wengi sana, hii ni baada ya familia ya bwana mkubwa Marioo ikiwemo baba na mama Marioo hakuweza kushiriki kwenye huo usiku wa baby shower, kwa maana kwamba katika maandalizi ya mwanadada Paula kwenda kujifungua. Bana, ni story ambayo imemake headline sana na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini mama mzazi wa Marioo pamoja na baba yake na Marioo hawakuweza kuatendi kwenye hii shughuli ya mwanae Marioo katika zima la kutengeneza mazingira ya kumkaribisha huyu mtoto wao. Ni shughuli kubwa sana kiukweli, ni shughuli ambayo ilitakiwa wazazi wote wawili wawepo, kwa maana kwamba pande ya mwanadada Paula walikuwepo baba na mama wa Paula, lakini kwa upande wa Marioo pia hatukuona wazazi wao. Kwa hiyo ni swala ambalo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakililaumu sana, kwa nini mama mzazi wa Marioo pamoja na baba yake hakuweza kuparticipate kwenye huu usiku wa baby shower ya Paula bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa aliibuka shabiki mmoja na kuzungumza maneno ambayo kiukweli pia nayo aliibua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba huenda kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kiukweli kiliwaingia mama mzazi wa Marioo pamoja na mama mzazi pamoja na baba mzazi wa Marioo kusema kwamba huenda ikawa labda huyu mtoto ikawa sio mtoto wao kutokana na mama mzazi wa Paula pamoja na Paula mwenyewe amekuwa ni watu ambao kama vile wajanja wajanja hivi kwa mitandao ya kijamii. Tokea ile tukio ambalo walimfanyia bwana mkubwa Harmonize, wamekuwa ni watu ambao kama vile hawaaminiki. Kwa hiyo huenda ikawa labda hata hawa wazazi babake na mama yake na Marioo, huenda ikawa labda wamesikia luma za huyu binti pamoja na mama yake, lakini vile vile huenda ikawa labda wamesikia kile ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi, ndicho ambacho kimewatengeneza zile mindset zao kuamini ya kwamba Kwamba huenda ikawa labda ni kweli huu ujauzito sio wa mtoto wao Marioo, na ndipo hapo ambapo anakaa kusubiri endapo kama mtoto atajifungua, amini Paula atajifungua mtoto ili waweze kwenda kupima DNA wathibitishe kwamba huyu mtoto ni wa Marioo kweli au ni yale ambayo anazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba huyu mtoto sio wa Marioo bali ni wa bwana mkubwa Rayvanny. Fahamike kwamba wazazi bwana wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kufuatilia sana masuala ya wajukuu zao, kwa sababu wanataka kuona ile reality, kwa maana kwamba ule ukweli wa mtoto wao, ili waamini kwamba kweli ile ni damu yao au wamekuwa ni watu ambao wakisingizia. Na ndio maana hata wazazi wa Marioo wameshindwa kuparticipate kwenye hiyo baby shower ya bwana mkubwa Marioo pamoja na Paula, na ndio maana wakaamini kwamba huyu mtoto sio wa bwana mkubwa Marioo mpaka pale ambapo atakapokuja kujifungua ili waende kupima DNA bwana, kitu ambacho kimetrend sana baada ya maneno haya ambayo amezungumza huyu shabiki juu ya hiki ambacho kimeonekana cha mama mzazi wa Marioo pamoja na babake Marioo kushindwa kuparticipate kwenye huu usiku wa baby shower mwanadada Paula ambayo imetrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kurushwa kwenye kituo cha habari cha EFM bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwenye hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho wamekifanya mama mzazi wa Marioo pamoja na babake Marioo kutoshiriki kwenye huu usiku wa baby shower ya Paula, unaonyesha kwamba ni kitu kizuri kweli au ni yale ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba huenda kwa labda wanamsupport Mange Kimambi na wale ambao wanaamini kwamba huyu mtoto aliye tumboni kwa Paula sio wa bwana mkubwa Marioo mpaka pale ambapo atakapojifungua aweze kupima DNA? Wewe mpenzi wangu wa Media, unaungana na wale ambao wanaamini kwamba huyu mtoto ni wa Marioo au unaungana na wale ambao wanaoamini kwamba ili waamini kwamba huyu mtoto ni wa Marioo lazima aende kupima DNA? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza na kwa subscribe, pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.